Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Mambo vipi mtazamaji wa PMTV Update? Mimi naitwa Kaina, karibu sana ndani ya update za PMTV ambapo hapa tunakusogezea stori zote za kimichezo ama zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri katika anga zima la kimichezo. Lakini nikwambie kwamba PMBet pia ipo kwa ajili yako. Ni wewe tu kubashiri kupitia website ya pmbet.co.tz kwako ambayo unapenda mikeka yako iwe na thamani zaidi. Lakini kwa yule ambaye unacheza michezo ya kasino, basi PMBet magari yanaendelea kutoka pamoja na mkwanja kila siku. Sasa stori kubwa ambayo nimekusogezea leo, nimekuletea ahadi sita za Rais Engineer Hersi Said ambazo aliziahidi mwaka 2022, Julai 2022, kipindi ambacho anaomba nafasi ya urais kabla ya kupitishwa na kuchaguliwa, vile vitu ambavyo aliviahidi. Na mpaka sasa hivi ikiwa tunazungumza, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa klabu ya Young Africa ambapo kampeni zimekwisha anza na wale ambao wameomba ridhaa tena ya kuendelea, tunaona namna gani ambavyo wanaendeleza ahadi zao, ama wale ambao wanaanza sasa kuomba ridhaa kwa wanachama wa klabu ya Young Africa wanatoa ahadi zao, yale ambao wataenda kuyatimiza kwenye kama wakipendekezwa ama wakipita kwenye nafasi ambazo wameziwania, ikiwemo injinia pia ameomba tena ridhaa ya kuendelea kama kuwa tena rais wa klabu ya Young Africa. Sasa vitu sita ambavyo injinia aliahidi, pengine labda tunaweza kusema ni miongoni mwa viongozi ambao amejizolea sifa kubwa zaidi, ama tuseme ameondoka na mafanikio makubwa zaidi ndani ya kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake. Japo vyote miongoni mwao alivyovifanya ni vile vitu ambavyo vilikuwa ndani ya ahadi zake, lakini pengine hata extra amefanya zaidi. Wanachama ukiuliza leo Young Africa, engineer anamzungumziaje, sifa ni nyingi ambazo tunaendelea kuzisikia kutoka kwao, lakini pia hata comment, maoni ya wadau wa soka naye pia yamekuwa mazuri zaidi kwa upande wake, kiongozi ambaye pengine hakuna ambaye angetegemea kuona yale ambayo ameyafanya. Kitu kikubwa ambacho nimekusogezea kama ambavyo nimekuambia ni ahadi sita za engineer ambazo aliziahidi, na mpaka sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Je, kipi ambacho wewe kwako unasema yes, hapa alituahidi na amekitimiza, lakini hapa ametuahidi tunaona dalili kwamba anakwenda kukitimiza. Kitu cha kwanza ambacho nakumbuka Julai 2022, engineer kwanza aliahidi swala la miundombinu. Yaani hii ilikuwa ni mwimbo mkubwa zaidi ambao unaimbwa kwa wanachama wa klabu ya Young Africa. Sio Yanga tu, tunaona hata vilabu vyote vinatamani siku moja viwekeze vizuri kwenye upande wa miundombinu, lakini engineer alilijua hili akaja akaliahidi kwamba miundombinu ataenda kuitimiza ndani ya miaka yake, ambapo kujenga uwanja wa Yanga wenye uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 2000, lakini pia aliahidi kukarabati jengo la klabu na kuendeleza kituo cha mazoezi Kigamboni pale Avic Town. Lakini vitu ambavyo tunaona vimetimia mpaka sasa hivi, jengo la Yanga lina nawiri, na kitu ambacho watu wengi sana walifurahi na mashabiki tunaona pale wanakuambia nyumbani muda wote wanafika Jangwani. Lakini pia tunaona pale Avic Town uwanja umeendelea vizuri, kimetengenezwa, kimekarabatiwa. Lakini kuhusiana na uwanja sasa ambao uliuahidi, ambao ule utaweza kuingiza mashabiki zaidi ya 2000, huo ndio bado. Na tumeona juzi hapa kati walizungumza kwamba hapo kwenye hatua za kwenda kukamilisha ile ahadi ambayo injinia aliahidi ataenda kuitimiza ya kujenga huo uwanja. Ahadi ya pili, mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu, ambapo alisema kusimamia na kuendeleza mfumo wa mabadiliko kwa mujibu wa katiba, ambapo wamesema na mpaka sasa hivi tukitazama kweli limeendelea vizuri. Mpaka sasa hivi tunaona namna gani ambavyo mabadiliko ya mfumo ya uendeshaji yamebadilika. Lakini kitu cha tatu ambacho injinia yeye aliahidi ni kwamba kuimarisha uchumi wa Yanga kupitia kuongezeka wanachama, usajili wa mashabiki, kuvutia wadhamini na wawekezaji. Hapa hata mwenyewe nikikuuliza pengine unaweza kusema imekamilika, maana tunaona labda, sijui kwako wewe ambao unatazama na mwanachama wa Yanga una lipi la kuzungumza kwa upande huu. Lakini jambo la nne ambalo injinia lilisema ni kujenga kikosi imara kitakachoshinda ligi kuu pamoja na michuano ya shirikisho ya FA pamoja na ngao ya jamii. Lakini kikubwa alisema kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF. Lakini na akaenda mbali zaidi akaahidi, yani hii ni ahadi kubwa ambayo alizungumzaga kwamba ataenda kuifanya Yanga kuwa timu ya kwanza kuleta kombe Tanzania katika michuano ya Afrika, ya michuano ya CAF, ambapo tunaona mara nyingi imekuwa ikishiriki mpaka msimu wa jana imeshia hatua ya robo finali. Ni hatua kubwa katika michuano kulingana na wapinzani ambao wanakutana nao, lakini ile kombe bado tujaona. Lakini tunaizungumza Yanga ambaye Msimu wa 22-23 ni miongoni mwa timu ambazo zimefika hadi hatua ya fainali katika michuano ya kombe la shirikisho la CAF ambapo ilishindwa kuchukua kombe lakini walivaa medali. Na ahadi ya tano ni kujenga timu imara ya vijana under 17, under 20 pamoja na Yanga Princess. Hapo hii inatajwa kuwa eneo ambalo bado pengine na changamoto, lakini tunaona namna gani ambavyo injinia yeye aliahidi na anaamini kwamba vitaenda kutimia. Lakini ahadi ya sita ambayo nakukumbusha kwako mwana sport ambao unatufuatilia PMTV, kuongeza ushirikiano kati ya klabu, wanachama, mashabiki, serikali, sekta binafsi, waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Ambapo hapa pengine nikikuuliza hata wewe, tunaona namna gani ambavyo Yanga imejitahidi kushirikiana na sehemu zote hizi ambazo injinia aliahidi. Pengine wewe kwako katika ahadi hizi sita zote ambazo nimekupitishia hapa, injinia aliahidi kampeni za mwaka 2022, ipi ambayo umeona imekuvutia sana aliyoitendea haki ama unaona ameifanyia vizuri zaidi? Dondosha comment hapo chini ili tuweze kupata mtazamo wako. Baki hapa ndani ya PMTV, mimi naitwa Kaina, nilikuwa na director Nyoni nyuma ya kamera. Shukrani sana.